Huwezi ukampenda mtu kama wewe hujalipokea pendo la Kristo. Huwezi. Kwa sababu upendo wa Kristo unapoutambua na kuupokea kwenye moyo wako, ndio una reflect wewe kumsamehe mwingine, wewe kumheshimu mwingine, wewe kumjali mwingine. Ita determine na wewe ulivyolifahamu pendo la Kristo pale msalabani. Ndio nasema Baba, utusamehe sisi kama nasi tunavyowasamehe. Msingi wa kutoa msamaha ni upendo pale msalabani. Nje hapo hakuna. Tasema tu wewe ulifanya, ulinifanyia hivi, ulinifanyia hivi, Bwana, ulinifanyia. Hutaki kuangalia nguvu ya msalaba. Ndio maana Biblia inasema neno la msalaba kwao wapoteao ni upuuzi. Unapoamua kumsamehe mtu kidunia ni mpuuzi wewe, lakini kimungu wewe ni mtu mwenye nguvu sana. Sema neno la msalaba kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu inayotufanya tuwasamehe watu. Ni nguvu ya Mungu inayotufanya tuwapende maadui. Sio kitu cha kawaida, ni nguvu ya msalaba, na ndio huo ndio uzuri wa msalaba. Wakati watu wanakushangaa umewezaje kumsamehe, umewezaje kumpenda huyu, naambia Bwana amenibadilisha, ni nguvu ya msalaba iliyo ndani yangu ndiyo imenifanya hivi nilivyo. Lakini kwa asili mimi kama mimi nisingeweza, lakini nguvu ya msalaba imeniwezesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unapoipokea nguvu ya msalaba ikakubadilisha, ikakuweka huru, unaweza kufanya mambo ya ajabu kwenye ulimwengu. Mambo ambayo ulimwengu utakuwa unatushangaa tukiyafanya, kwa sababu wenyewe hauwezi, maana hawaijui nguvu ya msalaba. Uzuri wa msalaba kwenye kipengele cha pili, uzuri wa neno la msalaba ni upatikanaji wa ukombozi na wokovu wa roho zetu. Tukitafakari hayo, tutauona uzuri wa neno la msalaba ambao kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya ajabu, ni nguvu itupayo ushindi, ni nguvu itupayo matumaini, ni nguvu itupayo uzima, ni nguvu isiyomithilika, haina mfano. Sasa tunapozungumzia ukombozi na wokovu wa roho zetu, unajua kibiblia, hata ukiangalia kwenye Agano la Kale, kuokoka au kuokolewa ilikuwa ni ina maana ya kwamba umekuwa rescued from, umeokolewa kutoka labda wakati ule mambo ya vita, mambo ya ajali. Kwa hiyo unaposema umeokolewa, manake umetolewa kutoka kwenye situation hiyo mbaya, maisha yako yamekuwa saved, umetolewa kwenye hiyo hali. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu kwetu sisi, tutakuwa Yesu Kristo ametutoa kwa njia ya msalaba kwenye hatari ya dhambi. Kwa sababu ndugu zangu, dhambi ni hatari. Dhambi, kuna familia mpaka leo zimebomoka, hazijawahi kusimama tena kwa sababu ya dhambi. Kuna watu wamepoteza maisha kabla ya umri wao kufika Mungu alivyokusudia kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo unaposema tumeokolewa, uzuri wa neno la msalaba ni wokovu wa nafsi zetu, kwamba Mungu ameturescue kutoka kwenye consequences, kutoka kwenye matokeo ya dhambi ambayo yanaweza kuangamiza maisha yetu, yanaweza kufupisha maisha yetu, yanaweza kuharibu familia, yanaweza kuharibu kanisa. Mungu anatuokoa na madhara hayo, lakini ni kwa njia ya msalaba. Ndio maana tunasema neno la msalaba kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu inayotuletea ushindi na uzima kwenye familia zetu, ushindi na uzima kwenye maisha yetu. Nina marafiki zangu wengi sana. Wakati mwingine tunafanya kazi za upimaji wa virusi vya ukimwi. Nahamasisha watu kuja kupima, watu wabadilike tabia zao. Lakini wao wakitoka hapo wanatenda matendo ambayo hayaambatani na elimu ambayo tulikuwa tunaitoa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nguvu ya msalaba ndani yao ambayo inaweza ikawafanya wa-apply kile wanachokizungumza.
Unakwenda kwa daktari anakuambia usivute sigara kwa sababu ina madhara haya na haya na haya. Yeye akitoka nje ya kile chumba anavuta sigara. Shida ni nini? Shida daktari amekosa nguvu ya msalaba inayomwezesha kumtoa kwenye athari na matokeo hayo ya dhambi. Ndio maana sehemu nyingine anasema wewe unayewaambia wenzio wasizini unazini mwenyewe. Wewe unaowaambia wenzio wasiibe unaiba mwenyewe. Shida ni nini? Ni nguvu ya msalaba imekosekana. Ndio maana Paulo anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi tuliomwamini Yesu Kristo, sisi tuliompokea Yesu Kristo, neno la msalaba kwetu ni nguvu, unajua, inayotufanya tukimbie dhambi, inayotufanya tuseme hapana, hiyo sio maisha yetu, hiyo sio tabia yetu, inatufanya tukae kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema uzuri wa neno la msalaba, kuna uzuri upitao kiasi. Ndio maana Paulo alipojua mambo haya akasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, mtu asinisumbue, mtu asinibabaishe, maana nazichukua mwilini mwangu chapa za Bwana wangu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapozungumzia neno la ukombozi, nimesema pale upatikanaji wa ukombozi na uokovu. Nimezungumzia uokovu. Lakini tunapozungumzia ukombozi kwenye kibiblia kutoka kwenye Agano la Kale, ilikuwa inazungumzwa sana kwa habari ya bwana na mtumwa. Ili mtumwa aweze kuwa huru kutoka kwa bwana wake, ilikuwa lazima fidia fulani iletwe, fidia ilipwe ili akombolewe, atolewe kwenye ile hali ya kuwa mtumwa. Fidia isipotolewa, yule hawezi kutoka pale, atakuwa mtumwa maisha yake yote. Na ndugu zangu, Biblia inasema wazi, Yesu anasema wazi kwenye ile Yohana sura ya 8 mstari wa 34 ngapi, anasema ninyi ni watumwa wa dhambi. Sisi ni watumwa wa dhambi. Na ukitaka udhirisho, tufungue ile Warumi sura ya 7 mstari ule wa 14. Anasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Nataka neno linalofuata. Nimeuzwa chini ya dhambi, nimeuzwa chini ya dhambi, nimeuzwa chini ya dhambi. Manake mimi ni mtumwa wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Ukirudi hapo hapo sura ya 6 mstari wa 16 anasema hivi: hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii. Mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kama tunatii dhambi, manake tunautii utumishi unaoleta mauti. Tunakuwa watumwa wa dhambi. Tunakwenda kwenye ulevi, tunakwenda kwenye uzinifu, tunakwenda kwenye uchawi, tunakwenda kwenye uongo, kwa sababu sisi ni watumwa. Tunamtii yule ambaye anatutumikisha, yule ambaye ametununua. Na sisi Biblia inasema tumeuzwa chini ya dhambi. Ndiyo maana tunashindwa kujitoa huko. Tunaona kabisa kwamba mambo haya mbona yanaangamiza maisha yetu, lakini tunashindwa kutoka. Mbona mambo haya yanaangamiza familia yangu, lakini nashindwa kutoka. Mbona mambo haya yanateketeza, lakini nashindwa kutoka? Kwa sababu tumeuzwa. Ili tutoke kule tunahitaji fidia, tunahitaji kukombolewa, lazima fidia ilipwe. Kama fidia haijalipwa, mimi nakwambia hutoki. Hutoki. Ndio maana ukisoma hapo sura ya 7 na mstari ule wa 17 anasema hivi: basi sasa Mimi nafsi yangu ninayatenda hilo, bali si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati, yani sitendi. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolitenda ndilo nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia. Ukiacha hiyo, ukiendelea pale mstari wa 24 anasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa nini analia namna hii Paul? Anasema lile ninalolitaka, lile jema lile ninalotaka kulitenda kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, niwe mcha Mungu, niwe mtu mzuri, nisiojiingiza kwenye uzinzi, kwenye ulevi, siwezi kulitenda. Lakini lile baya ambalo nalijua kabisa hili ni baya, ndio nalolitenda. Anasema kwa sababu nimeuzwa chini ya dhambi, ndio maana ninalolitaka kulitenda silitendi, nisilolitaka ndio nalitenda. Anasema ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ni nani atakayelipa fidia ya ukombozi ili nitoke kwenye huu utumwa, nisiitii dhambi tena? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Turudi tena pale pale sura ya 6 mstari ule wa 17. Anasema hivi, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Manake mlitii elimu ya Mungu. Injili ilipokuja kwenu mkaikubali kwa mioyo, kwa mioyo, kwa sababu shida, ndugu zangu, haipo kwenye akili, ipo kwenye moyo. Ndio maana Mungu na shetani wote wanagombania mioyo. Shetani akikaa kwenye moyo wako anatumia viungo vyako anavyotaka, iwe ni macho kwa kutamani, iwe ni mdomo kwa kusengenya na kusema uongo na kuzurura huko, iwe sijui mwili kwa nini, kwa sababu kashakaa kwenye moyo. Na Mungu akikaa kwenye moyo wako, mimi nakwambia atakuendesha vile anavyotaka yeye. Saa ya ibada uko, kwenye maombi uko, sijui kwenye nini uko, kwa sababu Mungu amekaa moyoni. Kwa hiyo moyo unagombaniwa na Mungu, kati ya Mungu na shetani, nani akae hapo? Ndio maana nasema hapa walitii kwa mioyo yao, sio kwa akili zao. Wengi tunakuja makanisani lakini hatumtii Mungu kwa moyo. Ndio maana nasema ukiamini kwa moyo wako, kwenye Warumi 10:9 anasema ukiamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa utaokolewa. Maana Mungu ataingia ndani yako. Moyo ndio engine. Hamna kitu kinachoweza kufanyika kwenye maisha yako kama moyo hautaki. Moyo ukishakataa hamna kitakachofanyika. Lakini moyo ukikubali, mimi nakwambia tutafanya vitu kwa nguvu zetu zote, kwa jitihada zetu zote. Ndio maana Biblia inasema mtafuteni Mungu kwa mioyo yenu yote. Maana moyo ukishakubali, mimi nakwambia huwezi kuona unamtafuta Mungu ni Mungu, kama unapoteza muda huwezi kuona hivyo, kwa sababu moyo ushakubali. Anasema pale, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, yani elimu ya kimungu. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Hatujawa tena watumwa wa dhambi kwa sababu tumeshatoka huko, tumekuwa watumwa wa haki kwa njia ya msalaba. Unajua Kristo alikwenda pale ili kulipa fidia. Ndio tunazungumzia uzuri wa neno la msalaba, kwa sababu tulikuwa tumeuzwa. Ili tukombolewe ilikuwa lazima fidia ilipwe. Ndio maana Kristo akaenda msalabani ili kulipa fidia. Na tunapomwamini Yesu Kristo, ile fidia inakuwa applied kwenye maisha yetu. Ndio maana nasema tumeitii ile elimu, kwa hiyo tunawekwa huru mbali na dhambi, tunakuwa watumwa wa haki. Kwamba maisha yetu kama tunaishi ni kumpendeza Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwangu mimi kwenye Wafilipi, kufa ni Kristo na kuishi ni faida. Maana yake kama ninaishi, kuishi kwangu ni kumpendeza Kristo, full stop. Na kama ninakufa, basi kufa kutakuwa kwangu ni faida, maana kuishi kwangu kote kulikuwa ni kumpendeza Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kama kuishi kwetu sisi sio kumpendeza Kristo, mimi nakwambia tujitambui. Sisi ni maskini kuliko mtu mwingine awaye yote.
Anasema mstari wa 19, nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mlipopata siku zile kwa mambo hayo mliyoyataharakia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Anasema ni faida gani mlipata zaidi ya kuangamiza nyumba zenu, zaidi ya kuangamiza maisha yenu, eh? Mwisho wa mambo hayo ni mauti. Na Biblia inasema wazi kabisa, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na huo ndio uzuri wa msalaba, ndugu zangu, kwamba Yesu alikwenda kulipa fidia ili tuwe na uzima wa milele. Ni jukumu lako, ni jukumu letu kuamini msalaba, kuiamini kazi ambayo Kristo aliifanya pale msalabani. Bwana asifiwe.